Ladies and gentlemen, William Samoei Ruto alikuwa ameenda Kisumu kucampaign. Hakuna kitu kingine, hakuna development alikuwa amepeleka huko, ni kucampaign. So baada ya William Ruto kwenda Kisumu, sisi kama political analyst tuliuliza wananchi kadhaa wa eneo hiyo, tulijaribu kuwauliza inapo William Ruto amekuja, wameenda huko Kisumu, utampigia kura 2027? Nilichukua watu 20. Out of 20, only 8 walisema watapigia William Ruto kura. 20, I mean, 12 wakasema la, the man is a liar. And the 12, the answer is almost the same. Wanasema kama Mount Kenya walidanganywa, kwani wao ni malaika? Mwingine ameniambia Ruto afanye yale ameahidi watu wakati wake wa kampeni wa 2022, afanye hizo kwanza ndio akuje. Mwingine akaniambia, mwenye amesema atampigia kura, akaniambia yeye hataki Ruto, lakini juu baba amesema atampea tu. Mwingine pia ameniambia atapigia William Samoei Ruto kura kwa sababu anataka kupunish Kikuyu. So nikasanya hizo data zote, ndio saa hii nawaletea hapa hivi. Kabla niendelee na mazungumzo, chukua nafasi yako na usubscribe hii channel, itakuletea mambo mpya mpya ambayo inajitokeza hii msimu wa hii Ruto. Ladies and gentlemen, according to me, Ruto hata kama alienda Kisumu is doing nothing. And why am I saying that William Ruto is doing nothing? It is only 2 years tangu tutoke election. Hii ni siasa gani tena ameanza? It is early for him to campaign. Yeye inajulikana atasimama 2027. Si angoje aanze kucampaign 2026 ama 2023 ama 2027 na watu wamgrade na yale amefanya. Kwa nini 2 years downline ameanza tena kucampaign? Amebakiza mwaka ngapi? 3 ndio amalize term yake. Hii ni siasa gani hii ameanza kupiga? Ni siasa gani ameanza kupiga mapema hivi? Na yeye mwenyewe, according to me, yeye mwenyewe ndo amejitakia hii mambo ya kufukuza Rigathi Gachagua. It is obvious Rigathi Gachagua amerepel, so lazima a counterpart. So saa hii hata kama ana campaign is doing nothing, kwa sababu kuna vitu aliahidi wakati wake wa campaign hajatimiza. Hizo ndio Wakenya wanangoja na watagrade naye 2027. Lakini kama atabadilika aanze kuahidi zingine na zile zenye zilipita hajatimiza. Wakati William Ruto alikuwa ana campaign 2022, kuna mtu anatoka huku Kisumu ambaye ananiambia hatampigia. Ameniambia yeye anaweza mpigia tu Ruto kura na condition moja. Kuna kitu Ruto alisema mzuri wakati alikuwa na campaign, ambaye hata kama alipigia Raila wakati ile, saa hii angefanya hiyo angempigia. Ruto alisema internet itakuwa free na coverage itaenda mpaka rural areas. Mimi nataka niulize mahali unanitazama hapo, unanunua data bado? Unanunua data ama kuna free wifi? The answer is no. So many people will grade William Ruto 2027 na maneno yenye ameahidi watu na amefanya ama hakufanya. Kama atafanya, kuna wenye watafavor yeye.
Kama hatafanya, hakuna mtu atampigia. Kwa sababu gani? Wakati aliingia alisema watu mpe time. It is now 2 years downline. Badala aambie watu kwamba hiyo internet yenye nilisema nitaweka free, nimeanza na capital city ambayo ni Nairobi, nimeshaweka. So inakuja polepole mpaka itafika huku chini. Lakini hata hapo Nairobi mahali alisema ataanzia nayo hakuna. So hizo maneno aliahidi watu, eh? Itachangia pakubwa pakubwa sana yeye kubaki. Vitu zile alisema wakati alikuwa na campaign ni parallel na vitu wanafanya saa hii. Ya pili, watu wa Kisumu wanasema kwamba wakati ya wake wa campaign alisema deputy office of the deputy president itaheshimika, ataheshimu kabisa. Amefanya parallel na hiyo. So hata hao watu wa Nyanza wamesoma, sio wajinga, ni wasomi. Na saa hii kila mtu ni mjanja. Ile crowd alikuwa nayo Kisumu, hakuna crowd hapo. Hakuna crowd William Ruto alikuwa nayo Kisumu. Hiyo ni crowd ya kudanganya. Hiyo crowd ni ya kudanganya. Before 2027 things will be apart. It will not be business as usual. I don't think kama Luos watapigia William Ruto kura to punish Kikuyu. Na wao wameshaona already. Kikuyu walipea yeye kura mingi sana na amewadump within 2 years. Sasa Luos wakimpigia yeye kura na itakuwa term yake ya mwisho, ni nini atawafanyia? Ni madhara, vitu mbaya mbaya. So mtu anaweza ona kwamba William Ruto alikuwa ameenda Kisumu, eti alikuwa na crowd. Hiyo crowd nimelikuwa nimeona hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna. They will not vote. Na remember hawa watu, Raila alikuwa kwa ballot na kura yao ililala 700 votes. Sasa hii ya Ruto 2027 sitalala 1 million. Atatoa hizo kura wapi ya kushindana? So hii ni plan nyingine imeanza ya monkey ambaye itaendelea hii Kenya, na tutawaonyesha mapema kabisa. So wakina Rigathi Gachagua kama wanataka kurudisha Ruto nyumbani, wa consolidate Mount Kenya, alafu waende stronghold za Raila. Hapo naye wataweza. Nimeona Ruto ameanza ku solidify strongholds za Raila. Alikuwa Nyanza, anapanga tena kuenda Coast. Ndio maana alikuwa na wakina Joho na Jeff Amason Kingi kwa State House. Next time atapanga tena kuwa na wakina Oparanya. Ndio wakienda huko wapate kama ground iko sawa sawa. But I don't think kama watu wa Western watampigia yeye kura vile watu wa Western walikuwa wanapigia Raila kura. It will not be, it is going to be very much different. Ladies and gentlemen, with those few remarks, let us meet in the next video. That is what I have for now.